Na uhali gani mtazamaji wa Rushuli TV, karibu katika siku nyingine tena kuyaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Justin Kosan ndiye ambaye nitakaye kupitisha katika kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele pasina kusahau kurasa za nyuma za magazeti ambayo yametufikia hapa mezani. Nitakwenda kupitisha katika gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mtanzania Leo, gazeti Habari Leo na gazeti Mzalendo. Lakini pia tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani katika habari zile za michezo. Nikukumbushe tu kama ndo kwanza unaungana nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Na sasa tuanze kuyaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa za mbele. Nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania, ukurasa wake wa mbele umeandika mageuzi ya muungano hayaepukiki. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar waendelea kujadiliwa kuhusu muundo na uendelevu wake miaka 62 sasa. Wachambuzi wasisitiza mageuzi ya taasisi na uwazi wa mamlaka, wasisitiza mjadala uongozwe na mantiki si hisia. Habari ipo kurasa wa 5. Aliyegombea na Lissu na Mbowe atimuliwa Chadema. Aliyekuwa mgombea uwenyekiti wa Chadema Taifa Odero Odero aliyeshindana na Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe katika uchaguzi uliofanyika Januari 22, 2025 amefukuzwa wanachama na sababu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini Samia azindua meli kukuza uchumi wa bluu, na hapa inaonyesha muonekano wa meli ya kwanza ya uvuvi wa Bahari Kuu mara baada ya kuzinduliwa makao makuu ya shirika la uvuvi Tanzania Tafico jijini Dar es Salaam jana. Lakini pia kuna picha ndogo ikionyesha Rais Samia akizindua meli hiyo. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema safari ya kuzika iliyoachia familia ya kitendawili, lakini wageni wachuuzi fupa gumu kwa serikali. Habari ipo kurasa wa 4, na ndivyo ambavyo gazeti Mwananchi Tanzania limeandika katika siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi Tanzania na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni ghasia Oktoba 29, Nyalandu asema bila kuaminiana hatutopona majeraha. Wataalamu waeleza hatua za kuchukua kutibu majeraha ya Oktoba 29 na kupata katiba mpya itakayokubalika kwa wananchi wote. Habari ipo kurasa wa 2. Lakini Samia asema uvuvi bahari kuu utatuondolea utegemezi. Malaria tishio Afrika, mikoa mitatu yaongoza Tanzania. Habari ipo kurasa wa 3. Lakini mke anavyoweza kubomoa ndoa yake kwa kinywa chake. Muungano Tanganyika na Zanzibar alama kuu ya umoja wa kitaifa. Habari ipo kurasa wa 4. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kiundani zaidi. Gazeti Nipashe limeandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele katika siku hii ya leo. Na sasa nakamata gazeti Mtanzania Leo. Historia yaandikwa. Rais Samia azindua meli ya kwanza ya uvuvi. Ina uwezo wa kubeba tani 48 za samaki, inakaa majini kwa siku 14 hadi 21. Rais Samia asisitiza matunzo ya meli hiyo, atoa maelekezo kwa Tafico kusimamia rasilimali za bahari kuu. Dr. Bashiru amshukuru rais, asema ni moja ya meli nyingine 4 zinazotarajiwa kununuliwa. Serikali yajiimarisha uwazi sekta ya madini, bei elekezi kutolewa kila siku. Lakini MSD yasema upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchini uko imara. Kuna habari nyingine hapa inasema TANAPA yawaapisha makamishna wapya wa uhifadhi. Habari ipo kurasa wa 4. Lakini serikali kuendelea kushirikiana na wawekezaji wa ndani. Hii ni habari nyingine ambayo tutakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa 2. Gazeti Mtanzania Leo limeandika hivyo. Na sasa tuangazie katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Inasema Tanzania yajikomboa uchumi bahari kuu, meli ya kwanza ya uvuvi ya tani 48 kufungua milango ya ajira mapato. Rais Samia asema ni mkakati wa kudhibiti rasilimali uvuvi haramu. Muungano watimiza miaka 62, hoja za pungua. Daktari aeleza nguvu ya dawa dhidi ya uraibu wa pombe. Lakini Samia asifiwa, ripoti ya tume yaibua wito wa uzalendo. Sawa, na hapa kuna habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungusha mfano wa usukani wa meli, ishara ya kuruhusu meli hiyo ya uvuvi wa bahari kuu kuondoka katika eneo la uzinduzi Kigamboni, Dar es Salaam jana. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika. Na sasa tuangazie gazeti Mzalendo Ambapo limeandika Rais Samia afungua uchumi wa bahari, azindua meli ya uvuvi Bahari Kuu, kununua nyingine 4, kufufua Tafico. Waziri Dr. Bashiru aanika mafanikio makubwa bandari ya uvuvi Kilwa Safi. Lakini Balozi Nchimbi ataka raia kulinda amani. Makamu wa Rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa wakazi wa Dunga mkoa wa Kusini Unguja kuendelea kushirikiana na idara ya uhamiaji na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha amani inaendelea kuimarishwa nchini. Habari ipo kurasa wa 3. Lakini Mara C DC watii amri kupunguza misafara, kukoma kwa hedhi yani menopause, hatua na ishara na madhara yake. Hizi ni dondoo za afya, utakwenda kusoma katika ukurasa wa 7. Lakini kiwanda cha kuchakata mafuta Tanga Bingo EAC, maadhimisho ya miaka 62, elimu kuhusu muungano itiliwe mkazo. Balozi Nyalandu asema tuungane kujenga nchi. Gazeti Mzalendo limeandika hivyo katika siku hii ya leo na linanipa wasa sasa wa kuangazia yale ambayo yameandikwa katika uga wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwanaspoti, habari kubwa ni baada ya Baka zamu ya Fei Raja, Fadlu afunguka, Ibenge atoa msimamo. Mkataba wa sasa wa Azam unatarajiwa kumalizika. Mkataba wa sasa na Azam unatarajiwa kumalizika 2027 na alitua hapo msimu wa 2023-2024 akitokea Young Africans. Sawa, lakini kuna habari nyingine hapa inasema Yanga yasema dabi Isamuyo tunapiga freshi tu. Dabi yenyewe itakwenda kuchezwa Mei 3, 2026. Lakini Wakenya wamfuata Bajaber, Beka achungulia ubingwa Zenji. Walker na tuzo ya kwanza NBA 2026, mashemeji dabi Soweto dabi kinapigwa hii leo ni Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates pale Afrika Kusini. Bonge moja la dabi hili hapa. Sawa, gazeti Mwanaspoti limeandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele katika siku hii ya leo. Lakini gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma limeandika Simba yaahidi kisasi kwa Mlandege leo, Yanga rekodi 8 kumwaga ligi kuu. Nipashe limeandika hivyo katika ukurasa wa nyuma. Lakini tukihitimisha na gazeti Habari Leo katika ukurasa wa nyuma limeandika Simba kujiuliza kwa Mlandege leo, Makonda asema Stars itatamba AFCON 2027, lakini Ibra Crass atoa mikanda miwili ugenini. Mchezaji afariki dunia uwanjani ni habari nyingine ambayo ipo kurasa wa 22, lakini serikali yawapongeza mabondia walioshinda ni habari ambayo ipo kurasa wa 23. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika hivyo katika ukurasa wake wa nyuma, na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Justin Kosan. Nikukumbushe tu hii ni Rushuli TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Tutembelee pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram andika Rushuli_TV, sawa kabisa na Facebook, pia TikTok unatupata kwa jina hilo hilo. Kwa sasa ni kuage tu, asante na kwa heri.